Hujambo mtazamaji wa Maco TV na karibu. Shamba hili unaliona hapa, haya ni maharage ambayo yana siku 12 tu baada ya kupandwa, na kama unavyoona yameota kwa zaidi ya 80%. Kipindi tunapanda shamba hili tuliweka punje mbili kwa kila shimo na tukaacha nafasi kutoka mstari na mstari sentimita 40, na kutoka shimo moja kwenda shimo lingine tukaacha sentimita 20. Na kama unavyoangalia hapa, kwa kila shimo ambayo tulipanda maharage haya hapa kuna miche miwili. Ni nafasi ndogo sana au sehemu ndogo sana ambapo unaona kuna mche mmoja ama hakuna sehemu ambapo ameota kabisa. Kama unavyoona, kama hujaangalia video hii ambayo tulishare kipindi hicho, mkulima akionyesha kwamba ni kwa namna gani unaweza kufanya ukapata zaidi ya 80% ya mazao yako kuota shambani, hasa kwenye zao la maharage. Tutazame kwanza video hii hapa ili tuone.
Kwa majina naitwa Gideon Daniel Kusoga, ni mkulima wa maharage. Kilimo hiki nimekianza toka mwaka 2000. Nimekuja kuona kwamba kilimo hiki ni fursa kama ukifata kanuni bora za kilimo na kufuata ushauri wa kitaalamu wa mabwana shamba, unafanikisha vizuri sana. Kwa hiyo sasa, kupitia njia hii mimi kipaumbele changu huwa nalima maharage, kinakuwa kipaumbele cha kwanza nje ya mazao mengine. Lakini sasa baada ya kuwa ninalima hayo maharage, naona ni tija. Kwa sababu gani? Maharage yanachukua muda mfupi sana, ndani ya miezi miwili unakuwa umeshafanikisha lengo lako. Kwa hiyo kupitia hiyo programu ya kilimo hiki naona kinanilipa. Sasa hatua ambazo huwa naweza kufuata au njia nazoweza kutumia, mara nyingi naandaa mashamba mapema. Naandaa shamba langu wakati ule wa mvua za kwanza, naanza kupanda maharage wakati mvua hazijawa nyingi, maana yale maji yanakuwa bado, ile ardhi bado ina joto joto. Kama ukichelewa ukapanda miezi ambayo mazao yanakuwa mvua zimeshakuwa nyingi, ndio hasara zinaweza zikatokea. Kwa hiyo sasa kupitia kule kupanda kwangu mapema huwa ninafanikisha, lakini nafanikisha kwa njia zifuatazo. Kwanza, napanda kwa nafasi, mstari hadi mstari, shimo hadi shimo, kwa mche mmoja hadi mwingine. Kwa hiyo nachukua sentimita 20 shimo hadi shimo, lakini mstari hadi mstari sentimita 40, kiasi kwamba sasa na mbegu nazopanda huwa naandaa mapema mbegu za maharage, nazichambua vizuri, nahakikisha kama hazina uchafu, hazina mbegu ambazo ni mbaya mbaya. Basi nikishamaliza hivyo, ndio mvua zikishakuja naanza kupanda.
Hujambo mtazamaji na karibu. Hapa tuko shamba, tupo field, tunaangalia namna maharage yanavyofanya kazi, yanavyoendelea hali yake baada tu ya kupanda. Kama unavyoona hali inavyoendelea sasa hivi, maharage yako vizuri na yanapamba sana. So mtazamaji, kazi iliyopo hapa ni kudhibiti visumbufu, tukianzia magonjwa, wadudu na pia magugu. Kama unavyoona shamba hili hapa, kwa muda huu magugu yameshaanza, kwa lazima tuanze utaratibu wa kudhibiti hivyo visumbufu. Tutashare video furu ni kwa namna gani tunaweza kudhibiti visumbufu kwenye shamba la maharage, ni madawa yapi ama kemikali unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutunza shamba lako la maharage. Naomba subscribe kama hujasubscribe. Hii ni Maco TV.